Shilingi ya Kenya haikuwa na nguvu. Wakati rais ameapishwa, kupata dola moja ulikuwa unahitaji shilingi 165. Lakini kupitia kazi kubwa ambaye rais ametuongoza, tumeona ya kwamba shilingi ya Kenya imeimarika dhidi ya dola ya Marekani, na sasa kwa zaidi ya miaka miwili shilingi ya Kenya imekuwa thabiti na imekuwa shilingi 129, 128 kwa dola moja for more than 2 years now. That shows that our currency is stronger than it was in 2022. Rais William Ruto ni fire, si fire? You all know that the inflation rate was at 9.6%. Today, inflation has come down. In December, it was 4.5%. In January, Central Bank has given the figure of 4.4%. Inaendelea ikiteremka. Siku ile rais anaapishwa 2022, hakukuwa na foreign exchange ya kufanya biashara. Wale wanafanya biashara wakitoa bidhaa nje ya nchi ndio wauze na wapate riziki yao. We did not have enough dollars. Our foreign exchange reserve in 2022 was $5.7 billion. Today, we have more than doubled the amount of foreign exchange available at the central bank. Today, we have $12.1 billion as foreign exchange. Na hiyo ndio imesaidia kiasi kudhibiti uchumi wetu. Shilingi iko na nguvu zaidi, inflation ama mfumuko wa bei umeshuka, na pia tuko na dollar reserves ya kutosha. Niendelee nisiendelee? Mnajua ya kwamba 2022 uchumi wa Kenya ulikuwa umeorodheshwa kama uchumi namba 8 barani Afrika. Mwaka uliopita uchumi wa Kenya umeorodheshwa sasa umepanda ngazi kutoka namba 8 in Africa to now the 6th largest economy in Africa. Tumepita nchi mbili ikiwemo Angola na Ethiopia. Rais Ruto ni fire, si fire? Tuendelee tusiendelee?